Asubuhi na kukaribisha katika uchambuzi wa magazeti ya Disemba 23, 2016 kutoka hapa AyoTV na millardayo.com ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika uchambuzi wa magazeti, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema sekta tano zilizoitikisa serikali ya JPM, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania inasema ni wazi kwamba katika kipindi cha miezi 12 ya utawala wa Rais Dr. John Magufuli ametikiswa na sekta takribani tano kutokana na kutokuwepo usimamizi mzuri katika maeneo husika. Sekta hizo ni afya, bandari, elimu, uchumi na fedha, ambapo tukianza na sekta ya afya inasema kwa upande wa sekta ya afya, jambo ambalo linaonyesha kutikisa utawala huu wa Rais Magufuli ni ukosefu wa dawa. Lakini pia katika sekta ya fedha kuna imeelezewa zaidi kwamba kwa mwaka huu kumekuwa na wimbi la watu kuuza mali zao ikiwemo mahoteli, majengo na viwanja, huku wengine wakilalamika kukosa wateja na kukosekana kwa mzunguko wa fedha. Lakini pia katika sekta ya uchumi, kiwanda cha saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara kilisitisha uzalishaji kutokana na kuelemewa na gharama za uendeshaji, hivyo kuacha watumiaji wake njia panda. Na pia katika sekta ya bandari inaelezwa kwamba mamlaka ya bandari TPA ilieleza ufanisi katika upakuaji na uondoshaji mizigo na usalama wa mali katika bandari ya Dar es Salaam. Ilibainika idadi ya mizigo katika bandari hiyo imepungua tofauti na matarajio. Hatua hiyo ilitokana na kile kilichoelezwa kuwepo kwa ushindani mkali kutoka bandari za nchi jirani kama vile Mombasa Kenya, Beira Msumbiji, Walvis Bay Namibia, Durban Afrika Kusini na Lobito Angola. Bandari hizo zinaelezwa kuwa zilitikisa bandari ya Dar es Salaam ambayo ilikimbiwa na wasafirishaji wa mizigo. Na katika sekta ya elimu, sekta nyingine iliyotikisa utawala wa Rais Magufuli ni elimu, hususan pale zaidi ya wanafunzi 7,000 wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM waliposimamishwa huku wakitakiwa kuondoka mara moja. Wanafunzi hao wa kozi maalum ya walimu wa sayansi kwa ngazi ya stashahada walisimamishwa na uongozi wa chuo kutokana na agizo lililotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi. Lakini pia kuna sekta ya hoteli ambapo inasema kwamba uamuzi wa serikali ya awamu ya tano kubana matumizi kwa kuzuia wizara, taasisi na mashirika ya umma kufanya mikutano kwenye mahoteli pamoja na kodi uligeuka mchungu kwa wamiliki wa biashara hiyo. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Mtanzania, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema 2016 mwaka wa ajali, miezi 11 vifo vya ajali za mabasi, bodaboda vya tikisa. Lakini pia kuna idadi ambayo imetolewa kuwa 9151 ni ajali zilizotokea hadi kufikia Novemba 30 mwaka huu, zikihusisha mabasi, malori, bodaboda pamoja na bajaji. Idadi nyingine ni 2994 ambapo ni idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na ajali za barabarani. 8337 ni ajali zilizotokea hadi kufikia Disemba 31 mwaka jana, zikihusisha mabasi, malori, bodaboda pamoja na bajaji. Lakini pia kuna idadi nyingine ya watu 9383 kuwa ni idadi ya watu waliojeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema ni miezi 12 ya vilio, ndivyo unavyoweza kusema, baada ya Tanzania zaidi ya 2000 kufariki dunia, huku wengine wakipata ulemavu wa kudumu kutokana na ajali za barabarani 9151 nchini. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, hadi kufikia Novemba 30 mwaka huu, Watanzania 2994 walifariki kwa ajali zilizohusisha mabasi, malori, magari madogo, bajaji pamoja na bodaboda. Akizungumza na Mtanzania jana katika mahojiano maalum ofisini kwake Dar es Salaam, kamanda wa polisi kitengo cha usalama barabarani, kamishna msaidizi Mohamed Mpinga alisema mwaka huu imekuwa tofauti na mwaka jana ambako zilitokea ajali 8337 ikiwa ni pungufu ya ajali 814. Kutokana na hali hiyo, alisema ipo haja kwa Tanzania kuendelea kuchukua hatua za kudhibiti ajali kwa kushirikiana na jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na Kudhibiti madereva wakorofi ambao wamekuwa wakivunja sheria za usalama wa barabarani. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania, na habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema usioyajua kuhusu Jaji Kaijage aliyeteuliwa wenyekiti wa NEC. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine inasema DC azomewa mbele ya Lukuvi kisa mtangazaji wa ITV. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Yanga waweka shida pembeni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Zika ilivyomaliza mwaka sekta ya afya kwa kishindo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema mizigo inayomkabili mwenyekiti mpya wa NEC ikiwemo mabadiliko ya NEC ambayo imeelezewa zaidi kuwa serikali kubadili muundo wa NEC ili iwe na ofisi na watumishi katika kila halmashauri. Lakini pia kuna mzigo mwingine wa kuhamia Dodoma ambapo Julai 27 Jaji Lubuva na makamishna wake wote wa NEC walionyeshwa panapotakiwa kujengwa ofisi ya tume. Mzigo wa kura ya maoni, katiba na pendekezo lililopitishwa na bunge maalum la katiba inasubiri kura za maoni. Lakini pia kuna uchaguzi wa ubunge madiwani ambapo wanakabiliwa na mzigo wa uchaguzi wa ubunge na madiwani. Hivi karibuni NEC ilitangaza kuwa uchaguzi mdogo katika jimbo la Dimani huko Zanzibar ambao kampeni zake zinaanza leo utafanyika Jumapili ya Januari 22 mwakani, sambamba na uchaguzi wa madiwani katika kata 22 za halmashauri 19 za Tanzania bara. Uchaguzi huo unafanyika wakati kuna malalamiko ya kasoro za uchaguzi uliopita ambayo NEC ilipata kutokana na tathmini yake na yanatakiwa kufanyiwa kazi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mrithi wa Lubuva NEC afunguka, ahidi kufuata sheria katiba katika utendaji wake, asema kuteuliwa na rais hakumfanyi aipendelee CCM. Jaji Semistocles Kaijage amesema atafanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa na kwa kufuata sheria, kanuni, katiba ya nchi. Mwenyekiti mpya wa Tume ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage amesema atafanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa na kwa kufuata sheria, kanuni na katiba ya nchi. Akizungumza Dar es Salaam jana na gazeti hili la Habari Leo, Jaji Kaijage ambaye uteuzi wake ulitangazwa jana na Ikulu alisema taasisi anayoenda kuifanyia kazi inaendeshwa kwa sheria za uchaguzi na katiba ya nchi. Kwa kweli naahidi utendaji unaozingatia sheria na katiba ya nchi. Nitafuata sheria, taratibu na kanuni zinazoongoza Tume ya Uchaguzi, alisema Jaji Kaijage ambaye kabla uteuzi huo alikuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania. Kwa kweli ni ahidi utendaji unaozingatia sheria na katiba ya nchi. Nitafuata sheria, taratibu na kanuni zinazoongoza Tume ya Uchaguzi, alisema Jaji Kaijage ambaye kabla uteuzi huo alikuwa jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania. Ataiongoza NEC kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia Disemba 20 mwaka. Ataiongoza NEC kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia Disemba 20 mwaka huu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema utapiamlo wadidimiza ufaulu wa wanafunzi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Habari Leo yatimiza miaka 10 kwa kishindo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima, tukiliangalia katika ukurasa kwa mbele kwa siku ya leo kuna habari inasema Mbowe maji ya shingo, wafanyakazi wa mkaba koo awakwepa wapanga kugoma. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo katika gazeti la Uhuru, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema mali za CCM kaa la moto yaanza kuang'oa lozi hovyo, lakini pia wanaonufaika kinyemela kukiona. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Jaji Kaijage mwenyekiti mpya NEC ni habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. DC mpya Ubungo apishwa, viongozi wa kijiji mbaroni kwa mauaji, lakini pia kampeni uchaguzi mdogo Dimani kuanza leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kupotea kwa saa 8 Lissu avutwa polisi, na pia kuna habari ya michezo inasema Yanga hakuna kulala. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo limeandika Chadema yasema 2020 hatuibiwi tena, Mbowe asema CCM iko tayari kutumia uchawi, bao la mkono kupata ushindi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema kada CCM wajeruhi ashikiliwa polisi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema Lissu ahojiwa saa 7 polisi, majambazi wateka kijiji, waua wasepa na wawili. Na pia kuna habari nyingine zinazosema DC ya Arumeru azomewa, JPM ateua mwenyekiti mpya NEC, na pia kuna habari ya michezo inasema Yanga Sport Club kifurushi cha saa 24 tena. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, kuna habari inasema Sabodo sasa ashauri fedha zibadilishwe, nia ni wafanyabiashara wa kulipa kodi wabanwe, ampongeza JPM asema hakuna haja ya upinzani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema Makonda akataza bomoa bomoa haramu da, wazazi wa mtoto atakaopotea kushtakiwa, lakini pia Polepole ateswa na msimamo wake. Na kuna habari nyingine zinazosema madereva kuwekwa ndani badala ya fine. Na pia kuna habari za kimataifa zinasema Michelle asema uchaguzi ulikuwa maumivu, Yanga Sport Club kwa kosa watatu ikivaa Lyon leo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma vile vile, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo tukianza na gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema hasira za Yanga kama farujoni, wachezaji tuko fiti 100%, tunaanza na Lyon, lakini pia Donald Ngoma ya mkuta kukosa mchezo wa leo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Champion. Habari nyingine zinasema Ibrahim Ajibu atoweka Simba, safari ya Misri yatajwa, lakini pia sakata la uhamiaji Yanga Sport Club safi, Simba yazuiliwa. Habari nyingine zinasema Yanga yafungia kazi wa Komoro, Jenki ya Samatta mtengua Dautamo ulimwengu, na pia kuna habari na pia kuna habari ya burudani inasema chokora kitokololo ukinukisha da live kesho kutwa. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inayosema Chelsea ni wa mwendo kasi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia kocha Espanyol aliyemsifia Messi aomba msamaha, na pia kuna habari ya burudani inasema alichokifanya Darasa kinaitwa bumper to bumper. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema mgomo wa pangua kikosi Yanga, Lwandamina hana jinsi kwa Niyonzima Msuva. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Simba akili yote kwa JKT Ruvu, wapanga maangamizi ya kufa mtu kikosi chote ndani. Habari nyingine inasema kichecha Balotelli cha amka, pia Man United Atletico amjadili Griezmann. Na pia tukiangalia habari nyingine inasema Mourinho asema niende China, Thubutu. Na katika habari za burudani kuna habari inasema Darasa wafunika vibaya Kiba na Diamond. Na tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema wabishi PSG warudi kwa Wenger, watenga shilingi bilioni 26.3. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Neymar jiachia na zilipendwa, Man United Atletico mjadili Griezmann na pia Mourinho kumzuia Fellaini asiondoke. Habari nyingine zinasema kichwa cha Balotelli cha amka Ufaransa, Ronaldo mwanaye wala bata kwenye ndege. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo kuna habari inayosema Kamusoko Haruna wabadilishwa Yanga. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema Agbani aitia kiwewe Simba, Ndemla aibuka. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Simba Yanga za nyoosho ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti zinasema mkata umeme Yanga kanoga, lakini pia kauli ya Sanchez yashtua Arsenal, mastaa wa England wapagawisha watoto. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema kwa heri Arsene Wenger, dili lake la siri na PSG la fichuka kulamba mkwanja wa maana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na huu ndio mwisho uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila habari ambayo itatufikia. Jina langu naitwa Alice Tupa.